Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa jioni ya leo. Sema nami e Bwana, niko tayari kusikia kinachotoka kwako. Mjalie mtumishi wako kunena yaliyo ya kwako, wala sio ya kwake, katika jina la Yesu. Ninaomba neema yako ipate kuniwezesha kupokea yaliyo ya kwako jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Kichwa cha somo kinasema, ROHO MTAKATIFU ANAVYO AMSHA UWEZO WA KIMUNGU NDANI YAKO NA NDANI YA KANISA. Kwa hiyo tunazungumza jambo la uamsho, lakini uamsho wa uwezo wa kimungu ndani yako na ndani ya kanisa. Niliweza kukueleza siku ya jana na hatuwezi kurudi kule. Siku ya juzi nilikwambia juu ya uwezo ni kitu gani, na nikawa kusomea kwenye Matendo ya Mitume sura ya 6 ule mstari wa 8 mpaka wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 6 ule mstari wa 8 mpaka wa 10. Na neno la Mungu linasema, na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Nikakwambia angalia mstari wa muhimu sana ule wa 8 anaosema, na Stefano akijaa neema na uwezo. Maana yake alijaa neema na uwezo. Kumbe uwezo wa kimungu unaweza kujaa ndani ya mtu. Alafu ule uwezo aliokuwa amejaa ndani yake ukamsababisha kufanya maajabu na ishara katika watu. Kwa hiyo kilichokuwa kinamwezesha kufanya ni ule uwezo, ni ule uwezo. Na jana nikakwambia zile maana kama tatu za uwezo, na kama hukuwepo upate muda wa kwenda kufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube, kwa sababu hilo somo liko tayari hewani. Utapata muda wa kufuatilia uweze kuelewa. Na nikaeleza juu ya uamsho, uhusiano wa uamsho na utukufu wa Mungu. Nikakueleza lugha za Kiyunani kama 4 ambazo zinatumika kutoa tafsiri ya uamsho, kwamba uamsho maana yake nini. Nikakupa yale maneno ya Kigiriki, maneno ya Kiyunani. Hii Biblia unayoiona hii, lugha zake za asili ziko mbili. Kuna lugha inaitwa Hebrew language, lugha ya Kiebrania, lakini kuna lugha inaitwa Greek language, lugha ya Kiyunani. Agano la Kale liliandikwa kwa lugha ya Kiebrania, Hebrew language. Agano Jipya likaandikwa kwa lugha ya Kiyunani, Greek language. Na kwa nini Greek language? Kwa sababu ndio lugha iliyokuwa imetapakaa wakati ule, na ndio lugha ambayo ilikuwa ikitumika sana pia hata kwenye masuala ya kibiashara. Kama ambavyo kwa nchi yetu kuna lugha nyingi za kikabila, lakini kuna lugha kubwa inayofahamika zaidi na watu wengi, lugha ya Kiswahili.
Kwa hiyo wakaitafsiri Biblia kutoka kwenye hizo lugha. Ndio maana kuna aina ya maneno unapoyasoma kwenye maandiko, ili upate tafsiri sahihi lazima urudi kwenye asili ya lugha ya kibiblia. Kwa jana nikakueleza hivyo vyote. Ukipata muda pitia kwenye channel yetu ya YouTube na somo la jana, utaweza kuelewa kilichokuwa kinaendelea. Lakini leo nataka tusogee mbele kwa sababu hili somo ni pana mno, ni refu mno kuliko unavyofikiri. Na hili ni kongamano la neno la Mungu na maombi. Na unisikilize leo kwa makini sana. Leo tunaenda kuanza na vitu ambavyo Mungu huwa anaviachilia ndani ya watoto wake, ambavyo vinatafsiriwa kama uwezo. Na kwa lugha nyingine tunaweza kusema aina za uwezo wa kimungu anazoziachilia ndani ya watoto wake au ndani ya kanisa. Aina za uwezo. Nikiongea hivi natarajia nione unaandika. Aina za uwezo ambazo Mungu anaachilia ndani ya mtoto wake au ndani ya kanisa. Aina mbalimbali za uwezo. Na wakati unaandika hivyo usije ukasahau maana ya mwisho kabisa niliyokuambia jana ni kwamba uwezo ni nguvu inayokuwezesha kufanya au kutenda jambo inavyotakiwa. Uwezo ni nguvu inayokuwezesha kufanya au kutenda jambo inavyotakiwa. Maana yake ukikosa uwezo huwezi kufanya au kutenda jambo inavyotakiwa. Kwa hiyo aina mbalimbali za uwezo ambazo Mungu anaachilia ndani ya kanisa lake kupitia Roho Mtakatifu. Na tunaposema uamsho, kuamsha uwezo wa kimungu ndani yako, tunazungumza hivi ambavyo tunavianza leo. Vinatakiwa vifufuliwe, viamshwe, vipokee uzima ndani yako, vianze kufanya kazi, ili yale maisha ambayo Mungu aliyakusudia yapate kuonekana kwako. Haleluya. Aina ya kwanza kabisa ya uwezo unaitwa uwezo wa kimamlaka. Uwezo wa kimamlaka. Na leo nitakwambia aina mbili tu. Uwezo wa kwanza kabisa unaitwa uwezo wa kimamlaka. Mungu wetu tunayemwabudu ni mfalme, na serikali yake haiongozwi kidemokrasia. Ndio maana utawala wa kimungu hauitwi democracy wala dictatorship. Utawala wa kimungu unaitwa theocracy, au kwa lugha nyingine tungesema theocracy. Theocracy maana yake ni utawala wa kimungu. Mungu ndiye mwamuzi wa mwisho kwenye utawala wake. Anachokisema hakitakiwi kujadiliwa. Akisema anahitaji kitekelezwe. Sasa theocracy ni lugha ya kithiolojia, kwa sababu kuna aina mbalimbali ya utawala au serikali. Kuna serikali tunaziita democratic, utawala wa kidemokrasia. Kuna utawala tunaita dictatorship, utawala wa kidikteta. Lakini utawala wa kimungu unaitwa theocracy. Sasa kwenye utawala wake, mambo yake ya kiutawala yanaongozwa kimamlaka, authority. Hauwezi kutekeleza wajibu wake kama hajakupa mamlaka. Na ndio maana anapotuokoa Anapotuweka kwenye ufalme wake, moja ya kitu anakiachilia ndani yetu ni uwezo wa kimamlaka. Sasa mamlaka ni kitu gani? Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 9. Luka sura ya 9. Injili kama ilivyoandikwa na Luka mtakatifu ile sura ya 9. Luka mtakatifu sura ya 9. Luka mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Luka mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: akawaita wale teneshara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Narudia tena. Akawaita wale teneshara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza magonjwa. Sasa unisikilize mtu wa Mungu. Kuna uwezo unaitwa uwezo wa kimamlaka. Sasa fungua na hii Mathayo 10. Mathayo 10. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Nataka uone hapa nikufananishie mambo. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Mathayo 10 mstari wa kwanza anasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Akawaita wanafunzi wake 12. Biblia inasema akawapa amri, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Ukisoma tafsiri za Kiingereza kwenye lile neno analosema akawapa amri, King James New Version anasema akawapa power, akawapa nguvu. Na ile power anayozungumza kwenye King James kwamba he gave them power, aliwapa nguvu. Ile nguvu anayezungumza sio nguvu ya kawaida, anazungumza nguvu ya kimamlaka, ili wawe na uwezo wa kutiisha, wawe na uwezo wa kutoa amri. Ndio maana hapa anazungumza Kiswahili, akawapa amri. Na lugha aliyotumia hapa ni sawa na ile lugha aliyotumia kwenye Marko. Okay. Lugha aliyotumia kwenye Luka. Luka ile sura ya 9. Tusome sura ya 10. Luka sura ya 10. Luka ile sura ya 10. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowazuru, wala hakuna kitakachowazuru. Nimewapa amri. Unaona hili neno amri linajirudia tena kwenye Luka. Wakati kule kwenye Mathayo anasema nimewapa amri, akawaita wale wanafunzi 12, akawapa amri juu ya nini? Juu ya mapepo, watoe pepo, waponye maradhi na udhaifu wa kila namna. Lakini ukija kwenye Luka anasema nimewapa amri ya kukanyaga.
Amri ya kukanyaga. Lile neno kukanyaga, unapokanyaga tunajua unatumia miguu. Neno kukanyaga linamaanisha kutiisha chini ya nyayo zenu. Nimewapa amri ya kukanyaga. Neno kukanyaga maana yake kutiisha. Hasa lile neno amri, ukisoma hapa pia kwenye Kiingereza, King James inazungumza power, lakini ukisoma Amplified Bible, maana yake tafsiri nyingine ya Kiingereza inasema authority, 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 authority. Maana yake mamlaka kwa Kiswahili. Kwa hiyo unagundua mamlaka is power, ni nguvu, nguvu ya kukuwezesha kufanya unachotakiwa ukifanye, kutoa amri na zikatekelezeka. Kwa hiyo Yesu anapotuokoa na tunapoitwa watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, wanakwaya, waimbaji, waombaji, Wakristo, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu limepewa uwezo, na huo uwezo unaitwa mamlaka. Mamlaka. Sasa mamlaka ni kitu gani? Hicho ambacho ukiwa nacho eti pepo zinatakiwa zikuheshimu, sio zikuvamie, zikuheshimu. Maana yake kama umeokoka unavamiwa na pepo, lazima ujiulize haya maswali. Kama mimi nimepewa amri ya kutoa, navamiwaje na kitu ambacho kinatakiwa kiniheshimu? Kitu kinachoweza kukutii, maana yake kinakuheshimu, kwamba wewe ni mtu mzito, wewe ni mtu mwenye nguvu. Sasa inakuwaje kikuvamie? Maana yake kuna jambo haliko sawa. Usikie Yesu akiwaambia wanafunzi wake kwamba nimewapa mamlaka, mtakuwa mnatoana pepo nyinyi kwa ninyi. Amna. Sasa sisi leo tunayo mamlaka, alafu tunatoana pepo sisi kwa sisi. Utasikia tushikane mikono, tukemee mapepo miongoni mwetu yapate kutuachia. Unajiuliza, what kind of church? Hii ni kanisa la aina gani? Wewe umepewa mamlaka ya kutoa, sio wewe utolewe. Sasa huu uwezo usipofanya kazi, ngoja nikuonyeshe mamlaka ni kitu gani. Maana ya kwanza, andika haraka haraka. Maana ya kwanza, mpaka Yesu anawapa mamlaka hawa wanafunzi. Mamlaka ni kitu gani? Maana ya kwanza, mamlaka ni haki ya kisheria alionayo mtu inayomwezesha kutekeleza wajibu wake kwenye nafasi aliyoko. Mamlaka ni haki ya kisheria alionayo mtu inayomwezesha kutekeleza wajibu wake kwenye nafasi aliyoko. Mamlaka ni haki ya kisheria alionayo mtu inayomwezesha kutekeleza wajibu wake kwenye nafasi aliyoko. Ndio maana kuna aina ya mtu, nikupe mfano wa kawaida. Unaweza ukamwendea ukamwambia, ndugu yangu, nataka unisaidie, nina kesi mahakamani. Alafu sikiliza atakachokujibu. Atakwambia, mimi sina uwezo wa kukusaidia, labda nikutafutie mtu mwingine mwenye uwezo wa kukusaidia. Unajiuliza, mbona na wewe ni mfanyakazi wa serikali, wewe ni katibu tarafa, iondoe kesi. Unaenda kumwambia katibu tarafa, unamwambia nifutie kesi iliyoko mahakamani. Katibu tarafa atakwambia hivi, ndugu yangu, mimi ni katibu tarafa lakini sina uwezo Wa kukusaidia. Ngoja tuone, ni tumtafute mtu atakayetusaidia. Yaani na yeye mwenyewe anasema tumtafute mtu atakayetusaidia. Unaelewa maana yake nini? Maana yake kwenye nafasi nilionayo sina hiyo mamlaka. Kuna mtu ambaye tukimpata aliyeko kwenye hiyo nafasi anayo mamlaka ya kukusaidia. Hasa kwenye ulimwengu wa roho pia kuna sheria ambazo zinaheshimu mamlaka. Kwa hiyo kama mtu ameokoka, kwa mfano, amekaa kwenye nafasi kwamba mimi ni mwana wa Mungu, alafu hana mamlaka, mamlaka yake haifanyi kazi, ni kosa, kwa sababu huyu ataonewa, lakini yuko kwenye nafasi ya kutoonewa. Atanyanyaswa na vitu ambavyo havipaswi kumnyanyasa. Kwa nini ananyanyaswa? Kuna mambo mawili. Aidha kwa sababu ya ujinga alionao, hajui uwezo alionao kwenye nafasi aliyoko. Au jambo la pili, ananyanyaswa kwa sababu amepoteza hiyo nafasi ambayo Mungu alimpa. Au jambo la tatu, ananyanyaswa kwa sababu hiyo mamlaka alionayo haifanyi kazi, kwa sababu vyote ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu ili vifanye kazi, vinafanya kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana ukiokoka, habari ya kujazwa Roho Mtakatifu ni lazima, sio ombi, ili maisha ambayo Mungu amekupa yaweze kufunuliwa, ili mamlaka iliyoko ndani yako ipokee nguvu ya kutenda kazi. Kama unanielewa sema amen. Maana ya pili, mamlaka ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Mamlaka ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Sasa kuna nguvu ya Mungu inaitwa mamlaka. Nisikilize. Mamlaka ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu inayompa uwezo wa kutekeleza makusudi ya ufalme wa Mungu mahali halipo. Narudia tena. Mamlaka ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu inayompa uwezo wa kutekeleza makusudi ya Mungu mahali alipo. Yaani mahali popote ulipo, ikiwa umeokoka, ufalme wa Mungu unataka utekeleze. Kuna kusudi la kifalme. Yaani kama ni mwanamke ameolewa, eti kwenye ndoa yake hiyo hiyo aliyoolewa, kuna kusudi la kifalme anatakiwa kutekeleza. Kama ni mfanyabiashara, mahali alipo kwenye biashara, kuna kusudi la kifalme anatakiwa kutekeleza. Kama ni mfanyakazi ameajiliwa, mahali alipo kazini, kuna kusudi la kifalme anatakiwa kutekeleza. Kwa hiyo mamlaka ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu inayompa uwezo wa kutekeleza makusudi ya ufalme wa Mungu mahali alipo. Sasa mwalimu, kusudi la ufalme wa Mungu mojawapo ni lipi? Angalia. Kusudi mojawapo la ufalme wa Mungu ni kuueneza huo ufalme mahali ulipo, kutangaza. Sasa mwalimu, mimi nautangazeje? Mimi sijui hata kuhubiri. Hatutangazi ufalme wa Mungu kwa kusema Yesu anaokoa. Matendo yako, maisha yako. Kama ni mfanyakazi, unavyosimamia haki kwenye ofisi yako, hukubali rushwa, hukubali kuonewa mtu, unawasaidia hata watu ambao hata wanapokuja ofisini kwako walikuwa wanahisi hawawezi kusaidika, lakini wanapokutana na wewe wanajikuta wanajisikia furaha kwamba huyu mtu hatujui, sio ndugu yetu, lakini ananisimamia kama vile ni ndugu yetu. Kinachokufanya ufanye hivyo ni kwa sababu uko pale kutekeleza makusudi ya ufalme wa Mungu. Amen, amen. Amen, amen.
Sasa usipokuwa na mamlaka haiwezekani, watu wa Mungu, mimi nakueleza, haiwezekani. Kwanza utawaogopa watu. Utawaogopa watu. Nafikiri nakutania. Kama ulize Sauli, alimwambia Mungu, alimwambia nabii akasema niliwaogopa watu nikasikia sauti yao. Utawaogopa watu, utasema nisije nikafa, kwa sababu ukipingana nao wataniua. Unaanza kusema wataniua hawa, nimezungukwa na wachawi, watanimaliza. Utawaogopa watu. Unisikilize, mtu mwenye mamlaka ya mbinguni, mamlaka ya kifalume, haogopi chochote. Unanisikia anachosema? Maadamu anachokifanya ni kutekeleza wajibu wake, kutekeleza makusudi ya ufalme, haogopi. Hata kama atatishiwa na dunia nzima, harudi nyuma, haogopi, kwa sababu mahali alipo amewekwa na Mungu kwenye ile nafasi, na anayo mamlaka, anayo hiyo nguvu ya Mungu ya kumwezesha kutekeleza. Haogopi, ni jasiri kuliko simba, hawezi kuogopa chochote. Mkimtisha kwa maneno ni kama mnasema endelea mbele, endelea mbele. Kwa nini? Haogopi, haogopi, haogopi. Mtashindana naye lakini hamtashinda, mtapigana naye lakini hamtamshinda. Kwa nini? Vita yake sio ya kwake, vita yake ni ya Mungu aliye hai, na yupo aliyewahi kushindana na Mungu akashinda. Mtu akiwa na mamlaka haogopi, haogopi. Hata ndugu wainuke, wale viapo ndio kwanza, kama wanamwambia endelea mbele, anakwambia hamna shida, mmeniinukia eh? Hamna shida, hamna shida. Tena saa nyingine akiwa na ujasiri zaidi anakwambia kwa sababu hii nalizaliwa na kwa sababu hii nitaondoka duniani, lakini nawahakikishieni kile ambacho Mungu ameniambia nitakisimamia kwa damu na kwa machozi, lakini siwezi kusababisha makusudi ya ufalme yakayumba. Nitasimama kwa ujasiri. Kwa nini? Anayo mamlaka na anajua aliyemweka ni Mungu aliye juu. Shida inakuja ukipoteza mamlaka, huwezi kuwa na ujasiri. Anayo mamlaka. Mamlaka inakupa confidence, inakupa ujasiri. Ndio maana unasikia mtu akwambia kwa mamlaka niliyopewa na Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi, hili jambo litakuwa. Kama sio leo ni kesho, kama sio kesho, kesho kutwa, kama sio kesho kutwa, mwaka ujao. Kwa nini? Ana ujasiri, anatembea na mamlaka. Na ndio maana Mungu ameleta kongamano hili la neno la Mungu na maombi ili amshe mamlaka za watu zilizolala kwenye mioyo yao, ili alete uamsho mwingine, wale waliopoteza ujasiri waanze kutembea kwenye mitaa kama simba. Hata kama mambo ni magumu, lakini wanajua Mungu ametuweka Kyela, na hapa hapa lazima tumuone Mungu aliye hai akiyasaidia maisha yetu. Unaanza kuogopa, unaanza kusema Kyela imekukataa. Inakukataaje? Inakukataaje? Wapi? Wapi? Hapa hapa. Sisi hatukuumbwa kukimbia mazingira. Sisi tumeumbwa kuyabadilisha mazingira. Mandorobos. Sisi hatukuumbwa kukimbia hali. Sisi tumeumbwa kuzibadilisha hali. Ndio maana hali zikiwa ngumu usiogope, kwa sababu kwa kusudi hilo uliletwa duniani, ili mahali pabaya pawe mahali pa baraka. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa tena sema amen. Hayataki yataenda, yanataka yataenda. Si unanielewa? Unanielewa ninachosema? Ile kwamba umeokoka, Mungu anaishi ndani yako. Nani aliyekwambiaga Mungu anashindwa? Mambo hayataki yataenda, yanataka yataenda. Hali hazikubali zitakubali, zinakubali zitakubali. Mbingu na nchi zipinduke, Lakini Mungu anayekaa ndani yetu ni Mungu aliye hai. Hakuna la kumshinda. Ukiwa na huo ujasiri utatembea katikati ya umbwa mwitu na hakuna wa kukutisha, kwa sababu unaye Mungu aliye hai. Unaye Mungu aliye hai. Wasikutishe watu bwana. Mamlaka ni kitu cha ajabu sana. Mamlaka ni kitu cha ajabu sana. Uwezo. Unaona alivyowaambia, akasema mapepo nyinyi mtayatoa. Wewe unafikiri kutoa mapepo ni kazi nyepesi eh? Au kwa kuna sikiaga yanalalamika? Yanasema tunaondoka. Mapepo ni mashetani. Unayafahamu mapepo? Usi unasikiliza tu vile yanasema tunaondoka, ukasema tu ni mchezo tu aka. Naondoka, toka, toka. Wewe pepo. Alafu unashangaa mtu haogopi pepo eti anamuogopa mchawi. Ila pepo haogopi. Anasema mimi pepo hamna shida, lakini wachawi, pepo, demons ni jeshi. Ndio maana inaitwa jeshi la mapepo. Mamlaka ndiyo inayotoa. Ndio maana kuamsha mapepo na kutoa mapepo ni kitu viwili tofauti. Mapepo yanaweza yakapiga kelele lakini sio kutoka. Kutoa kunahitaji mamlaka. Kuamsha hata mganga wa kienyeji anayeamsha. Lakini kuyatoa kunahitaji mtu mwenye power, authority. Akisema kwa mamlaka niliyopewa, mwachie huyu. Linaondoka kwa sababu linaheshimu mamlaka. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Hebu kama unanielewa tupungiane mkono namna hii. Mando robos. Kuna vitu ili vifanyike vinadai uwezo wa kimamlaka. Kumbuka hiyo. Kuna vitu ili vifanyike vinadai uwezo wa kimamlaka. Kwa sababu kuna vitu havisikii lugha yoyote ile. Hata uvinyenyekee. Watu mwingine anasema mimi sina ugomvi na shetani, mimi ni mtulivu tu. Hata usipokuwa na ugomvi atakufuata. Kwa sababu kwani mwizi anaibaga mwenye ugomvi? Hata uwe mtulivu, mwizi amepanga kuja kuiba kwako, ataiba. Ndivyo alivyo shetani. Unajua mimi hata nikifika kanisani, kwanza mimi sikemeagi, mimi hata sisemagi shindwa shetani, kwa sababu sitaki ugomvi. Wala sikemeagi wachawi. Mimi sitaki kujiingiza kwenye magomvi ya walokole, kwa sababu walokole unakuta wamekazana, napiga, napiga, napiga. Mimi sitaki. Wakishaanza kusema tu napiga, mimi nanyamaza kimya. We nyamaza, lakini atakuja. Atakuja. Oh. Nyamaza, atakuja. Usalama wako ni mamlaka hii kuwa halisi kwenye maisha yako. Unaniruhusu tumalizie hiki tuombe? Unaniruhusu tumalizie jambo lingine tuombe? Jambo lingine, uwezo mwingine ambao Roho Mtakatifu anauachilia kwa watu wa Mungu. Uwezo mwingine unaitwa uwezo wa kiakili. Uwezo wa kiakili. Na hapa ndipo Wakristo wamepigwa chenga. Hapa, na unisikilize kwa makini. Uwezo wa kiakili. Akili ni muhimu. Tazame jirani yako, mwambie akili ni muhimu. Uwezo wa kiakili. Yaani kuna mambo yanadai akili. Akili, tena akili ya kiroho. Hayatokei kama akili hamna. Huyapati. Na kuna project za kimungu hazifanyiki kama hakuna akili. Kwa sababu zinadai akili. Uwezo wa kiakili. Amen, amen. Uwezo wa kiakili. Sasa nataka nikupe mambo machache hapa. Fungua Biblia yako Waebrania 5 mstari wa 12.
Waebrania 5 mstari wa 12 hadi wa 14. Uwezo wa kiakili. Na unisikilize mtu wa Mungu, hili ni jambo muhimu, muhimu sana, na alifundishwi sana, lakini jambo muhimu. Uwezo wa kiakili. Waebrania 5:12 mpaka ule mstari wa 14. Anasema hivi: kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Maana yake uwezo wa kupambanua unakaa kwenye akili. Na anazungumza juu ya chakula kigumu. Na ukisoma hili neno utajua ni juu ya kukua kiakili. Watu wengi wanaweza wakataka kukua kiroho alafu hawakui kiakili. Kuna vitu vinaamuliwa kutokana na akili yako inavyokuwa. Unakuwa kiakili. Okay, ngoja nikupe maana chache hapa. Akili ni kitu gani? Naanza na maana ya jumla. Maana ya jumla, akili ni kitu gani? Tunaposema akili, akili ni nini? Akili ni uwezo wa mtu kufikiri, kuhisi, kuelewa na kutumia taarifa ili kufanya uamuzi au kutatua tatizo. Narudia tena, maana ya ujumla hiyo yake kabisa, maana ya ujumla. Nikisema maana ya ujumla, maana yake sizungumzi tu akili za rohoni, nazungumza mpaka akili za mwilini. Maana ya ujumla, akili ni uwezo wa mtu kufikiri, kuhisi, kuelewa na kutumia taarifa ili kufanya uamuzi au kutatua tatizo. Ndio maana nimekuambia uwezo wa kiakili, na tafsiri yake inaanza, akili ni uwezo wa mtu kufikiri, kuhisi, kuelewa na kutumia taarifa ili kufanya uamuzi au kutatua tatizo. Kwa hiyo ukisikia mtu anakwambia huyu ndugu ana akili, huyu ndugu ana akili, maana yake ana uwezo ulioko ndani yake unaomwezesha kufikiri, kuhisi, kuelewa na kutumia taarifa. Kuna mtu unaweza ukampa taarifa. Hujawahi kukutana na mtu unamweleza, unampa taarifa zilizonyooka kwamba ukifanya hivi, ukifanya hivi utafika pale, alafu unamwachia, alafu unakuja kurudi baada ya mwezi mmoja au miaka miwili, unamwambia ndugu yangu, umefikia wapi? Anakwambia kwani ulitaka nifike wapi? Anakuuliza, wewe ulitaka nifike wapi? Unamwambia nimekuja kukuuliza kwa sababu zile taarifa nilizokupa sikukupa wewe tu, niliwapa watu kama 10, alafu wenzako angalia walipofika. Huyu kafika hapa, huyu kasogea kidogo, huyu kafika hapa. Wewe akwambia Hali inazidi kuwa mbaya tu. Kwanza hata sijaanza chochote. Unaelewa maana yake? Kilichowatofautisha hapa ni uwezo wa kiakili. Akili ya namna gani? Akili ya kutumia taarifa. Unaweza ukawa na taarifa na ukapewa taarifa sahihi za kukuvusha mahali, lakini usivuke. Kinachokuzuia ni nini? Sio Mungu. Huna akili. Lakini sijasema wewe, nimesema huna akili. Yaani huyo nimemwambia hana akili, kilichomzuia sio wewe. Mwambie jirani yako, mwalimu hakusemi wewe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana kwenye maana hii ya kijumla, akili inahusisha ufahamu. Kwa Kiingereza ufahamu unaosemwa kwenye akili ni ule ufahamu tunaosema awareness, yani kujitambua. Maana sio ufahamu wa kawaida. Akili inahusisha awareness, ufahamu. Lakini akili inahusisha kumbukumbu, memory. Alafu akili inahusisha mantiki, reasoning, mantiki. Mantiki. Maana yake ukikuta mtu mwenye mantiki, kila kinachotokea lazima aseme kwa nini kimetokea, kivipi, na ili nitatue hili nifanyeje, kwa namna gani. Mantiki. Sasa leo tuna watu kwenye kanisa ambao hawana reasoning. Yaani akiambiwa tu pokea, napokea, unapokea nini? Sijui unanielewa. Lazima ujiulize, pokea, amen, napokea nini? How? Kivipi? Hiyo ndio inaitwa akili. Nimesimama tu hapa, sijakwambia neno lolote, nakwambia haya, simama, pokea, pokea, amen, pokea, amen. Unapokea nini? Na unapokeaje? Pokeaje? Ukisikia maswali ya namna hiyo moyoni, wewe sio mpagani, maana yake una akili. Haleluya. Lakini ukiona tu, yani umefika watu wanaomba, alafu unasikia mtumishi anasema pokea, na unaanza kusema tu amen, alafu anakuuliza unafikiri mwalimu alikuwa anaomba nini? Anasema hata sijui, nilikuta tu wanasema pokea, na mimi nikaanza amina, amina, amina. Ndio kanisa tulilonalo. At least basi muulize hata uliyesimama naye pembeni, mwambie tunapokea nini? Anakuambia tuliambiwa tupokee, tumejifunza 1 2 3 kwamba kwa imani tunaweza kupokea. Kivipi? Mwalimu amesema amini tu, niaminije? Akili. Kama mnanielewa nipungie mkono namna hii. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Pokea kiwanda, amen. Kiwanda, unakijua kiwanda wewe? Pokea kiwanda, amen. Amen. Napokea kiwanda, kiwanda. Kivipi? Hata ulizi. Napokea kiwanda chenyewe. Haya, unatoka pale nje, Mkristo mwenzako anakuuliza kiwanda ndio kitu gani? Unasema kiwanda hata sijui kinafananeje. Sasa ulikuwa unapokea nini? Akili. Sasa sisemi kusema pokea ni vibaya, lakini nataka nikwambie uwe na akili. Hata unaposema amen, unajua ninapokea nini, kwa sababu umereason, una mantiki. Haleluya, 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 haleluya.
Sasa unisikilize kwa mtazamo wa kibiblia. Sema mtazamo wa kibiblia. Ukisoma Mathayo 22 mstari wa 37 inazungumza juu ya mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, roho yako yote na akili zako zote. Sasa akili gani inazungumzwa pale kwa mtazamo wa kibiblia? Kwa mtazamo wa kibiblia akili, unisikilize kwa makini. Nimesema Mathayo 22:37. Akili, ukisoma hapo Yesu alikuwa anahusisha akili na upendo. Yaani mahusiano ya akili na upendo. Anaposema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, maana yake kuna uhusiano wa upendo na nguvu zako. Anasema na kwa uwezo wako, kuna uhusiano wa uwezo na upendo. Alafu anasema na kwa akili zako zote, maana yake kuna uhusiano wa akili na upendo. Kwamba akili ya kumpenda Mungu ndio ya namna gani? Hii sio ile ya kusema tu mantiki, reasoning. Ni akili inayokupeleka kwenye kumtii Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Akili inayokupeleka kwenye kumtii nani? Mungu. Mathayo 7:24 hadi 27 anasema wazi kwenye ile Mathayo. Anasemaje? Anasema wazi, yeye anayelisikia neno na kulitenda atafananishwa na mtu mwenye akili. Sasa lile neno, asikiaye neno na kulitenda, maana yake mtiifu wa neno, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Afu mafuriko yalipokuja yakaipiga ile nyumba, haikudondoka. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mtu mwenye akili. Kwa unagundua mchanganuo wake kwamba mtu mwenye akili anajua afanye nini, anatarajia nini kitatokea, asikutane na madhara. Okay. Angalia haraka haraka tunapomaliza. Ngoja nikutajie vitu vichache hapa. Vipengele vinne vikuu vya akili. Sasa hii nataka nikupe kulingana na saikolojia ya kisasa, kwa sababu nikufafanulie zaidi ili uelewe, usio unaenda tu. Wewe sio ng'ombe, wewe sio roboti, wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana, na mbingu zinakuamini. Ndio maana hata ulipokuwa unazaliwa inawezekana shetani asingetaka uwe hai, lakini Mungu akakulinda wakati hujui hata kuomba. Ulikuwa hujui hata kuomba, Mungu akakuepusha na mabaya. Yamkini ungefia tumboni, lakini Mungu alizuia usife tumboni, kwa sababu anatarajia mengi kupitia wewe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Vipengele vinne vikuu vya akili kulingana na saikolojia ya kisasa, unisikilize. Kipengele cha kwanza tunaita uchanganuzi. Sema uchanganuzi. Hii akili ya uchanganuzi, hii yani ni akili, ni aina ya akili. Na hii akili inaitwa analytical intelligence. Akili ya uchanganuzi. Hii ni akili muhimu sana, unisikilize. Tunasema huu ni uwezo wa kuchambua mantiki na taratibu. Uwezo wa kuchambua mantiki. Mantiki maana yake nini? Nikisema mantiki Kiswahili ndio kimekuwa kigumu sana. Mantiki nasema ni uwezo wa kuchambua maswali ya kujiuliza uliza, why, how, yani kwa nini, kivipi, kwa namna gani. Hasa ule uwezo wa kuchambua kwamba hiki unasema kinafanyika hivi kivipi, kwa nini. Ule uwezo wa kuchambua hayo maswali na kuyatafutia majibu yake tunasema analytical intelligence, ambao tunasema ni akili ya uchanganuzi. Akili ya uchanganuzi.
Kitu ambacho kanisa leo halipo. Ndio maana unashangaa mtu ameokoka, Mkristo mwenzake ambaye ameamua kufungua kampuni anasema lazima tusaidiane wapendwa. Anaamua kuchukua kwamba huyu mtoto ameokoka, amesoma degree au ameokoka, yuko kanisani amejaa roho, nilikuwa namfundisha biashara, nimweke hapa asimamie biashara. Lakini anayewekwa mwenyewe akili zake zote zimelala, hana akili ya uchanganuzi kwamba wateja wamekosekana. Kwa nini? Je, bidhaa zetu zimekosa soko mtaani? Je, ushindani umekuwa mkubwa? Je, hatuwahudumii vizuri? Je, bidhaa tunazoleta ni feki? Je, hiyo ndio inaitwa akili ya uchanganuzi. Tazama, muulize jirani yako, unayo hiyo? Anauza vitumbua, alafu watu wanampita pale pale wananunua sehemu ya pili, na yeye yuko pale na ameokoka, rababababa. Akija kanisani rababababa, lakini watu wanakupita wananunua kwa huyu na we uko hapa. Akili haizungumzi. Why? Vitumbua vyangu vimekosa nini? Kwa nini anauza huyu na sio mimi? Kitu gani wananivukia hapa? Je, ni kitu gani? Sasa unakimbilia tu mapepo mtumishi. Yaani wengine wanaloga, kwa hiyo wamevuka hapa wameenda kwa naye loga, kumbe wewe mchafu. Yaani watu wakiona nguo uliovaa mama ananyonyesha maziwa yale yale yanaonekana kabisa, yanaonekana hapa yameloanisha vazi, alafu umekaa pale unauza vitumbua, mtu anafika sema Alafu unakuja huku kwa mwalimu unasema navunja roho za kichawi zinazozuia biashara. Wewe akili, mwambie jirani yako umeelewa? Hiyo ni aina ya kwanza ya akili, inaitwa analytical intelligence. Wewe ni mchungaji, unasimamia kanisa, waumini badala ya kuongezeka wanazidi kupungua. Why? Lazima yawepo hayo maswali. Kwa nini waumini wangu wanapungua? Kwa nini waumini wangu wanaondoka? Kwa nini waumini wangu hawakui kiroho? Kwa nini sisikii shuhuda za maisha yao kiuchumi, kifamilia, kwamba mambo yalikuwa yameharibika yametengenezeka sasa? Kwa nini hawaji kuleta shukrani za pekee ibadani kwamba namshukuru Mungu ametupigania? Why? Ukiona maswali haya kwa mchungaji, maana yake kinachofanya pale ni akili inaitwa analytical intelligence, na lazima uwe nayo kwa jina la Yesu. Kuna vitu unamsingizia shetani kwa sababu kuna aina ya akili imelala. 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 Yaani wewe fundi cherehani miaka 10 unashonaga mishono ile ile, hujui hata dunia imebadilika. Ile ile tu. Mtu anakuja anakuambia wewe huwezi kunishonea hivi, unasema yani labda peleka kwa fundi mwingine, yani mimi sina uzoefu huo. Miaka 10 una uzoefu. Analytical intelligence. Yaani huko vile ndio maana nikawaambia saa nyingine hadi na wamama, unashangaa mume wako alikuwa anakula chakula anashiba sana, anakula mpaka anamaliza, saizi akija anakula kidogo, anakula afu umetulia tu. Nasema yani mume wangu siku hizi amepunguza kule. Jiulize why? Wewe unapikaga maharage yale yale yenye maji mengi. Kumbe akipita kwenye mgahawa anakuta na maharage yameungwa. Analytical intelligence, akili. Amen, amen. Kama unanielewa sema amen. Akili lazima ikusaidie kupambanua watu wa Mungu. Kanisa limelala kwenye hili eneo. Kuna vitu tumekazana tu, shetani amezuia. Toka umeanza kupambana na shetani umevuka sasa. Akili. Akili.